Ndio hiyo, ngoja Boni.
Jaji mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga amelalamikia madai yaliyokithiri ya kutekwa nyara kwa baadhi ya wanaharakati na waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ametaja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria. Akizungumza alipofika katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI leo Jumatatu, Daktari Mutunga ametaka maafisa wa usalama kujiepusha na tabia ya kuwateka nyara raia, akisema kila Mkenya anapaswa kujihisi huru kuishi humu nchini.
Has any of you read that? Because if you have, abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to, sorry. Yeah, the police are supposed to comply with human rights and so forth. So look at that.
Maafisa wa polisi wametuhumiwa kwa kuwalenga na kuwateka nyara watu wanaoonekana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwanablogu Billy Simam almaarufu Crazy Nairobian ni miongoni mwa watu walioripotiwa kutekwa nyara kabla ya kuachiliwa huru baada ya Wakenya kupaza sauti za kutaka aachiliwe. Uongozi wa polisi haujatoa taarifa ya kina kuhusiana na madai hayo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Sawa sawa.